Huu ni umati wa mashabiki wa Yanga ambao umejitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika siku maalumu ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Kama ambavyo unashuhudia idadi hii ya watu, lakini baadhi ya watu ambao wanajaribu kuzungumzia kuhusiana na umati huu wanadai kwamba kuna kila dalili za uwanja kujaa. Hesabu zao wanapiga ni kutokana na idadi ya mashabiki wa Yanga ambao wameonekana nje, inaonekana ni wengi na wapo katika purukushani za kuingia kwenye uwanja huu kwa ajili ya kushuhudia utambulisho wa kikosi chao kipya ambacho kitawatumikia kwa msimu ujao wa 2020 21. Muda nafikiri unaweza kuongea kama kweli wanaweza wakaujaza ama la, lakini idadi ya mashabiki wa Yanga inaonekana kuwa kubwa na wanaonekana kuhamasika kweli kweli, pengine ni kutokana na usajili ambao wameufanya siku chache zilizopita. Tuliona mapokezi yao yalikuwa makubwa wakati ambao Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe walipotua nchini wakitokea DR Congo kwenye klabu ya AS Vita, lakini pia tukaona mapokezi mengine makubwa kwa Kalinyo kutoka kwao nchini Angola. Wachezaji hao wote waliofanya mashabiki wa Yanga kutembea vifua mbele wakiamini kuwa huu ni msimu wao. Kwa hiyo bila shaka wakaona hakuna sababu ya kukaa nyumbani, wakaamua kujitokeza katika uwanja huu kwa ajili ya kushuhudia utambulisho rasmi wa wachezaji hao na kikosi chao kwa ujumla kwa msimu ujao. Tuliona namna ambavyo mashabiki wa Simba walihamasika siku chache zilizopita katika kilele cha tamasha lao ambalo waliliita wiki ya mabingwa na kufikia kilele kwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya club kutoka Burundi. Leo hii Yanga nao wanaonekana kuhamasika na wana kila dalili za kujaza uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Elias Solomon, lakini siko peke yangu, nipo na Thomas Ngitu. Ngitu, tunaona namna ambavyo mashabiki wa Yanga walivyohamasika kwa muda ambavyo bado unadai, kwa sababu mchezo wenyewe unatajwa kwamba utachezwa saa 1 usiku. Unazungumziaje umati huu? Kuna dalili za uwanja kujaa?
Ya, kwa namna moja ama nyingine mpaka hivi sasa ninavyoona kuna dalili kubwa, kwa sababu mbele yangu ni mapengo machache machache, nazungumzia mapengo ya viti vya kijani kule juu kabisa, ndio watu bado wanazidi kuingia. Na kitu kizuri cha leo kwamba unaona kabisa kwamba kwenye ngazi hakuna mtu, kwamba kila mmoja amekaa kwenye siti yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba lolote linaweza likatokea leo mpaka itakapofika saa 1 kwamba uwanja ukawa umejaa.
Mashabiki wamekuwa na mambo mengi, na ukizingatia leo ni siku maalum ya Yanga. Vipi upande wa usalama, upande wako na unatazamaje?
Kwa mara ya kwanza leo nimeona hadi Suma JKT wakiwa wapo uwanjani, kitu ambacho awali kilikuwa hakipo, tulikuwa tunaishia kuwaona wakiwa hapo nje. Humu ndani tunaona FFU na askari wa jeshi la polisi Tanzania. Kwa hiyo kuona Suma JKT maana yake kwamba wamegundua kuna kitu cha ziada ambacho kimeongezeka na ndio maana wamewaleta. Ni jambo zuri hili kuona kwamba ulinzi umezidi kuimarika, kwa sababu awali polisi, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la kutuliza ghasia pia huwa labda wako sana chini kuliko katika mashabiki, lakini leo hii tunaona Suma JKT wakiwa wanazunguka zunguka.
Awali katika tamasha iliyopita, kwa maana tamasha la Simba, tuliona kukiwa na jukwaa moja, lakini leo hii tunaona kuna takriban majukwaa manne, upande wa nyuma huku ya goli, nyuma ya goli la upande na upande ule kule. Pengine kwa uzoefu wako wa kiburudani kunaweza ukawa na kitu cha tofauti leo hii?
Nahisi kutakuwa na surprise kwa sababu majukwaa mawili ya nyuma ya goli tunaona kwamba kuna kama maboksi ambayo yamefunikwa, yamelembwa huku rangi ya njano, kule rangi ya kijani, na kuna jukwaa nyuma yake. Kwa hiyo maybe kunaweza kukawa kuna surprise yoyote ambayo ipo ndani yake, kwa sababu kingekuwa kitu cha kawaida basi kingekuwa kama majukwaa mengine kwamba tunaona kabisa majukwaa yako wazi, lakini haya ni majukwaa ambayo yamefunikwa, kwa hiyo maana yake kuna kitu cha surprise ndani yake.
Haikuonekana kamba, lakini tunaona kamba, tunaona kamba Ngitu.
Nafikiri kameramani atatusaidia, tutaonyesha kamba ambayo inaonekana kupita katikati ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tuliona wakati akifanya mazoezi kwa maana ile lieso Harmonize akishuka na chopa helicopter, lakini inafungwa kamba. Wapo wanadai kwamba huenda ikawa ni surprise ya Harmonize kwa namna ambavyo atatua kwenye uwanja huu kwa ajili ya kutoa burudani. Pengine kuna chochote ambacho unakifikiria kuhusiana na hii kamba?
Hii kamba ingekuwa kama ni kamba ya chuma kidogo ingenifikirisha, lakini inaonyesha ni kamba plastiki, yani kama kamba zingine zile. Kwa hiyo inanifikirisha kidogo. Harmonize angeweza kupita juu ya kamba, lakini ukiangalia vizuri mpaka inapoishia kutoka huko mpaka inapoenda kuna kipande ambacho kinaning'inia. Unajua kamba ya chuma kuning'inia kama vile ni ngumu sana. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kamba ya plastic, lakini ngoja tuone, kwa sababu tunaona kuna mameneja wake Harmonize hawa hapa wako chini. Huyu ni H Baba nadhani, bila shaka huyu ni meneja wake, wapo ambao wanaangalia. Kwa hiyo kama wanaangalia mazingira ya chini, manake Harmonize anaweza akashuka tu kupitia chini na sio juu. Kwa hiyo tuondoe fikra kwamba jamaa anaweza kuja kwa kutokea juu.
Kwa mujibu wa ratiba inaonyesha kwamba Harmonize ata perform saa 10 kitu kama hicho, na ni saa tu ambayo atatumia kwenye performance yake. Baada ya hapo ratiba zingine zitaendelea, lakini kubwa ni mchezo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Aigle Noir kutoka kule nchini Burundi. Tutaendelea kukupa update na taarifa ya kile ambacho kitakuwa kinatokea kutoka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii ni kilele cha wiki ya Mwananchi.